Tarehe 2 ya mwezi wa 4 mwaka 2019. Jana ilikuwa ni siku ya tarehe 1, na jana nilikuwa namwambia Baby Sky kwamba kama angetokea mtu akani prank, akanidanganya kitu siku ya wajinga duniani, angenishika, sababu nilikuwa dhaifu sana. Mbona ulikuwa unajua kwamba jana ilikuwa tarehe 1? Kwa ubize wako ule kweli ulikumbuka wewe?
Kwa kweli nilikumbuka, lakini nilikumbuka mida ya jioni.
Kama mimi. What about Mr. Kelechi? Did you remember yesterday was April Fool's Day? Were you smart enough not to be pranked?
Yeah. I remembered.
Okay.
Yeah, I remembered.
I was very vulnerable. Yeah, I was very vulnerable. Kama ingetokea mtu akani prank, akanidanganya, nilikuwa naingia kwenye ramani zake. Karibu sana. Tuna wageni hapa, wageni wazito. Nina Monalisa aka Yvonne Cherrie. Wachache sana najua wanamuita Yvonne.
Mm. Mm.
Ukisikia mtu anakuita Yvonne utajua huyo labda tuna classmate huyo.
Yeah.
Unaona?
Mtu akiniita Yvonne ni mtu ambaye yupo close na mimi, lakini mtu anayeniita Sherry najua ananijua vibaya sana.
Okay. Yeah. Okay.
Mm.
Ah, Sherry.
Mm-hmm.
Aha.
Mm.
So niko na pia Bwana Kelechi ambaye yeye ni founder ama mwanzilishi wa tuzo zinaitwa African Film Festival pamoja na Our Fest ambayo imetokea kufanyika hivi karibuni, na Monalisa ndo alikuwa mwenyeji wa hizi tuzo. Mr. Kelechi, welcome in Tanzania.
Thank you very much.
How do you find like our culture? Are we friendly?
Yeah, very friendly. Rich in culture as well.
Okay.
Yeah, she has taken me to some of these art districts, and I see a lot of celebration of the culture and the paintings and sculptures.
Oh yeah. Yeah.
Yeah, so I really admire what you guys have going here. And of course, Tanzania being the number one tourist country in Africa, even though you guys don't do a good job advertising it as such.
Yeah. Oh, okay.
Even in the US, we hear about Kenya. That's all we know.
What? That's a big problem to us now.
Yeah, so, but when I came here, I actually found out that Tanzania is the place to be, so advertise it more.
Have you gone to Zanzibar?
Yes, Zanzibar was very beautiful.
Oh, how is it? Yeah, it's a beautiful place.
Yeah, yeah, beautiful.
Watu Zanzibari hongereni. Kelechi anawasifia, anaeleza jinsi ambavyo Tanzania ni nchi ambayo ni nzuri kwa utalii, lakini hatuitangazi inavyotakiwa. So huyu ni raia wa Nigeria, right?
Mm-hmm.
But you live in the US.
Yes,
No, na raia wa Marekani.
Oh, you are an American, but you were born and raised in the US.
yes. Well, originally from Nigeria, but yeah, I grew up in US.
You grew up in US, but you still have that Nigerian accent.
Yes. Oh, yes, I have to.
I love that. I mean, that's a credit.
I have to. Yeah.
Yes, I love that because,
Not only the accent, the names of his children.
but other than,
Everybody has Igbo names. Yeah,
oh,
Yeah.
yeah.
seems like you always make fun to Mr. Kelechi. I mean,
No,
No, we do.
how is the relationship?
We make a lot of jokes and yeah.
Okay. Oh,
Yeah, so we have a lot of inner jokes that even when things seems to be very, when we are under pressure, we have to do is throw in a joke and we start laughing.
okay. Okay.
Yeah, because what we do, there's a lot of pressure in a lot of what we do.
yeah.
Yeah.
Yeah, so we need the laughter.
Okay. It is very important.
Yes.
Hongera Monalisa kwa kukamilisha shughuli nzito ya Our Fest. Kwanza ilikuwa ni siku tatu Mlimani City, baadaye mkaenda kijiji cha makumbusho, watu wakawa wanaonesha vitu mbalimbali, sanaa mbalimbali, lakini vile vile kilele sasa IFM, nani, makumbusho ya taifa Posta, ambapo tuzo zilitolewa mbalimbali.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Hongera sana.
Asante.
Ilikuwa ni experience ya aina gani? Yaani umepitia changamoto gani?
Ai. Changamoto zilikuwa nyingi mno.
Okay.
Yaani nyingi nyingi mno. Lakini nashukuru nimekutana na changamoto. Zimenijenga, zimenifanya sasa hivi sidhani kama kuna kitu chochote kitakachokuja mbele yangu nitakiogopa.
Okay.
Yaani niko tayari, yani kwa kila, yani kwa vitu ambavyo nimepitia. Hii weekend ilikuwa ni fupi, lakini ilikuwa ni ndefu na ngumu mno. I'm glad tumemaliza salama na tumefanya kile ambacho tulikuwa nacho kichwani, kimetokea na kimekuwa kizuri.
Okay.
Kwa hiyo hicho tu ndo ambacho nakifurahia, lakini challenges, oh my, nyingi sana.
Oh. Yeah, zilikuwa nyingi sana. Miongoni mwa kile ambacho tulikuwa tunategemea angekuja msanii mkubwa kutoka Nigeria.
Ndio. Ndio.
Ini Edo, sio?
Ndio.
Ilikuwaje yani?
Yani hiyo ni challenge nyingine kubwa ambayo yani kubwa kubwa.
Kubwa zaidi. Haukulia wewe, maka wanawake mnaliaga.
No, I did not cry.
Ukulia, ulikaza.
Ask Kelechi, I did not cry.
She didn't it?
No. I was so strong.
She's very strong.
I was so strong, but inside najua kabisa da nakufa, yani nakufa.
Yes. Yes.
Yani I want this thing, yani itokee, iwe hivi, iwe hivi. Kwa nini nakuwa hivi? Lakini kila kitu kina mipango yake na kila kitu kinatokea kwa sababu.
Yeah.
I feel sorry for Ini Edo kwa sababu alikuwa stranded airport for, yeah, vitu vilitokea.
Oh.
So mabegi yake yalifika Tanzania, lakini yeye too bad hakufika Tanzania.
Okay. Oh.
Kwa hiyo mi nimeumia, lakini na yeye ameumia zaidi because she was so ready to come.
Kweli. Yes.
Kwa hiyo kilichotokea kimetokea, hatuwezi kucomplain na hatuwezi kusema kwamba okay, Ini Edo hajafika so tusifanye au tufanyeje. No, the show has to go on, na iliendelea.
Yeah. Na bado uliendelea kusmile bila kuonesha kuna, yeah.
Yani huwezi kuamini pale nimekuja kwenye red carpet Mlimani City. Yani mtu ambaye nadhani ni Mariam wa the Most High, Most High International, na Kelechi na Masafa my manager na mama ndo walikuwa wanaelewa kitu ambacho kinaendelea, lakini I was there smiling, pretending to be happy like there's nothing wrong happening, umeelewa eh?
Mossad, yes. Striking that pose.
Lakini moyoni nasema Mungu wangu, tunafanyaje, tunafanyaje? Tukajitahidi kufanya backup ya mtu mwingine, lakini it was too late.
Na yenyewe ka bounce na yenyewe.
It was, yeah, yani no, na mwenyewe pia alikuwa ready to come, lakini tickets zilikuwa sold out.
Okay. Okay.
Yani tickets zote, sijui, yani airlines zote kulikuwa hakuna tickets.
Oh.
Kwa hiyo basi tukasema Mungu ana mipango yake katika hili.
I see. Yeah. Sure. Sure.
Na kweli event imefanyika bila special guest na imefanyika.
Yeah. Hongera sana.
Asante.
Mr. Kelechi, this was it's a big moment for you, because for us and for you, because you brought it here in Tanzania. And was it a setback to you Ini Edo not coming here in Tanzania?
Oh, no. Ini Edo not coming was, it wasn't a setback. It was just an awkward situation,
Okay.
because she was already, in fact, her luggage made it to Dar es Salaam. So yeah.
Funny enough, interesting.
Yeah. So we had to go and divert her luggage back.
Oh, another cost.
Yeah, not coming here. I come here in and out, originally from Nigeria, but using a U.S. passport.
Okay.
So I didn't even know that Nigerians need visa to come to Tanzania. I thought everybody got visa on arrival.
Okay. Yeah.
So it really was on me when I purchased the Ini Edo's ticket. If I knew she needed visa, I would have processed that right away. But I didn't know. She didn't know. She thought everything was ready.
Okay.
And that's the way. But it happened for a reason. Like I told Monalisa, as much as we wanted Ini Edo here, her film with Uche Jombo, Heaven on My Mind, actually won the best film. And that was our highlight film for the festival, Heaven on My Mind.
Oh. Oh. Okay, okay. Okay.
And she wanted to be here to do Q&A session with fans and answer whatever questions they may have had.
Yeah.
But the way Monalisa have worked hard in this festival, on the good side of all of this, I looked at it and say, okay, it's okay.
Mm.
Everything happened for a reason. It's okay that Monalisa is the spotlight of the opening of this festival.
And she was.
Yeah, because as hard as she worked, a lot of people didn't know what goes on behind planning of these events or festivals.
Yeah.
I've been doing it for the past 5 years now, and it's a lot of work.
Yeah.
So if I didn't have somebody like her here, there's no way I'll be planning a festival from U.S. to execute in Tanzania, where I'm not from.
Okay.
There's no way I could have done it. So it worked out that no, You can't even believe the number of stars that were coming with me, that were supposed to come with me.
Oh.
Ulipata watu wewe?
Oh, yeah.
Hatari.
Oh, you guys are only hearing Ini Edo, and we will keep it at that. If you
Yeah.
Yeah.
hear the other names that were
Yes.
You go crazy.
supposed to come with me, oh, my
Oh.
Yep.
goodness.
Oh.
Yeah.
Yes.
There were more.
So there were more.
Yeah. This is African Women Arts and Film Festival.
And yeah.
It's, yeah.
Oh, okay.
There was a wedding, there was a funeral, there were so some major events that became more important than this,
Okay.
Mm.
and even some of them were ready to forfeit that. I even encouraged them to just go.
Not to. Mm.
I don't want to see you on my red carpet while you have relatives burying somebody.
Yeah. Oh, okay.
Yeah, so it became that sensitive to where, yeah, a lot of more people, but let's just keep it at Ini Edo until next year.
Okay. Yes.
So,
I mean, so next year again here in Tanzania?
yeah.
Oh, yes.
You bring it here again?
Next year, we bring you here in Tanzania. It has to happen again here before we even have any thought of taking it somewhere else, because our fest was designed to be a regional festival where we do East Africa, West Africa, North, South.
Mm.
But for what it's worth, for the fans in Tanzania expecting the likes of Ini Edo and didn't see her, I don't know. I cannot predict Ini Edo's schedule or timetable for next year. But what I can promise the fans here is they will see a lot of their favorite big names, yes,
Big, big people. Yeah. Yeah.
Yeah.
here next year. So without mentioning who, yeah, I'll be coming with some people to Tanzania next year.
Okay. Okay.
I just want to clear that to not hold Monalisa responsible for any mishap.
Okay. Okay.
So we will make it better. We'll make it better next year.
Okay. Okay.
Yeah.
Yeah.
So far, so good. So congratulations, guys.
Yeah.
Adding to that, kwa Kiswahili ili watu waelewe ni kwamba Our Fest ilitengenezwa ili iguse Afrika nzima na ilikuwa itembee izunguke, kama ni East Africa then West then kusini then kaskazini, inakuwa inachaguliwa nchi moja ambayo ndio inaihost hiyo event.
Yeah.
Lakini kwa kuwa imeanza Afrika Mashariki na imeanza Tanzania na imefanya vizuri, itaendelea kuwa Tanzania.
Hmm. Oh.
Itaendelea kuwa Tanzania mpaka itakapokuwa na watu wanawake wa Afrika wote wakawa wanaielewa.
Okay.
Sasa tutakuwa tunasema jamani, kama wanavyochezesha nani World Cup, nani atakuwa host wa Our Fest this year?
Ah.
Okay, Egypt.
Mm-hmm. Yes.
So Egypt tunaenda.
Okay.
Next year tena, kwa sababu Egypt ni kaskazini, okay, tutafute ya west labda na ya kusini. Haya, wapi? Labda Zimbabwe. Zimbabwe we go. Afrika nzima tunaenda Zimbabwe. Kwa hiyo hiyo ndo idea, lakini idea hiyo itakaa kwanza.
Okay.
Mwakani tutarudi tena Tanzania na make sure kwamba inakuwa kubwa
Okay.
Yeah, so if I'm hearing her right, Tanzania remains the base
zaidi.
Yeah.
Yes, you understand
for the best.
You are
Swahili
Yeah.
now.
nowadays.
Now you got us.
Yeah.
We never gossip on behind your back now.
Tanzania will be the base because she's here. It's, you know, she's an ambassador for the African Film Festival, and she did exceptional job with her role as the ambassador.
Okay.
It's difficult to entrust something like this in the hands of anyone.
Mm.
And so, it has to be a capable hand to hand off, so that I'm not micromanaging what's going on in Africa, living in the U.S.
Okay.
So she will handle that. Yeah. So even if we have decided to do it in Egypt in 2021 or do it in Zimbabwe, like or South Africa or Nigeria, she's still the director of Our Fest, and we're gonna have, yes.
Like the overall director of the festival or just here regional director?
No, she is the director overall in Africa, and we have regional directors like the South director, yes,
Mkono. Okay. And she's their boss. Wow, hongera.
and yeah, and I'm just the founder.
Asante.
What I want to do is stay in the background and
Yeah.
Okay.
support them.
Yeah.
Yeah.
It's an African Women Arts and Film Festival, and I want women to run it.
To run it.
Okay.
Yeah.
Okay.
And we are going to be just supporting them.
Yeah.
Yeah.
So ameongea kitu muhimu sana hapa kwamba Monalisa yeye ni mkurugenzi wa hizi tuzo za Our Fest ambazo zinaangaza kazi sanaa za wanawake kwa ajili ya wanawake. Yeye ndo ameteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu kabisa wa Afrika, lakini pia ni balozi wa zile tuzo zingine kubwa za jumla sasa za African Film Festival ambazo zenyewe zinakuja hivi karibuni pia, au mpaka mwaka huu June.
Ndio. June. Yes, June
Okay.
27th to 30th.
27th. Yeah, tunawakaribisha sana producers wa Tanzania.
Yeah.
Twende Dallas, twende Dallas.
Yeah, ni Dallas. Oh, happens in Dallas.
Yeah, yes.
It happens in Dallas.
Okay.
Yeah, twendeni Dallas tuonyeshe kazi zetu, tukutane, tufanye networking na producers mbalimbali wenzetu. Mwaka jana mimi nilienda, nilikutana na producers wakubwa tu kutoka nchi mbalimbali za Afrika. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana sana. Mimi nipo, nitumieni jamani, shauri zenu. Oho.
Kabisa, hizi ndio opportunities.
Yeah.
Unaona, umeanza kama hivyo kupitia Kelechi connection na waigizaji wakubwa wa Nigeria, Ghana, wapi.
Ndio.
Anything can happen. And I mean, Africa now is like on film, considering people like Lupita Nyong'o, and she has the #1 movie right now, as people like Genevieve and Nnaji, big Lionheart film is
That's right. Naji, yeah.
Yeah.
big on Netflix. So, I mean, and wewe una connection tayari na mtu kama Kelechi ambaye ana connection na Afrika, na so ni vizuri kama sisi wa Tanzania pia tukatumia hiyo fursa, au sio? Kwa sababu angalia Mr.
Yeah.
Kelechi, I mean, I think Monalisa told you, and it's good to know that here in Tanzania the film industry is like, we are like, it has dropped like drastically. I mean, in financially, I mean, people don't buy movies, people don't produce movies now because of several reasons. So it's good kwamba people like Kelechi anakuja hapa Tanzania, and I think you, I mean, the future, you we always, I mean, you can, you're open to support even some of the production.
Yeah.
Am I right?
Yes. Yeah.
Yes.
Actually, I have a meeting with a lot of the producers tomorrow.
Oh,
They will tell me where to meet with them.
okay.
A lot of the filmmakers here, because we have a platform after this festival. It actually started with the African Film Festival. After the festival, people are calling me, hey, I saw the trailers of these films. Where can I see them?
Okay.
And then after 3 years of the same questions, I say, you know what? We need a platform to put all these festival films.
Yeah.
And then I created what I called Rootflix.
Mm-hmm. It's an app.
Yes. It's an app.
Rootflix is an app, or rootflix.com, and people can subscribe to now watch these films.
Okay. Yes.
So the goal is when we build up subscriptions with all these films from everywhere, and tomorrow, in fact, I met with some of them last night. They will be bringing more people tomorrow for us to meet. We want a lot of Swahili content on there as well.
Okay. Yes.
So the criteria being film festival qualified films gives generally the films that quality, from the world global audience.
Okay. Yeah. Yes.
So when they are looking for quality African films, they go to Rootflix. And then the idea there is when we build up subscriptions, we want to from there now fund productions in Africa. So every filmmaker submitting their films there, it gradually will grow like Netflix, where they are now buying films with lots of money.
Yes.
It didn't happen overnight with Netflix, and it was based on people's subscribing and supporting the platform.
Yeah.
And if we're able to achieve that with Rootflix, yes, we anticipate film production in Tanzania to now pick back up. Bongo movies being watched online on demand all the time. So we are working a lot of plans, and with the massive support and the kind of support you guys are giving with to Monalisa, we'll be able to collaborate to see how we can get Bongo films back to the world, not just to Africa.
Yeah. Yeah.
Yes, it's a global platform.
Okay.
Yeah.
Jambo zuri sana Kelechi anazungumzia jukwaa ambalo alitengeneza kutokana na watu wengi walikuwa wanaziulizia zile filamu ambazo zinaonyeshwa katika hizo hayo matamasha. Kwa hiyo akaona ni vyema kutengeneza jukwaa ambalo utakusanya movie nyingi sana kwa pamoja na watu watakuwa wanalipia kiasi kwa kusubscribe kwa mwezi, kwa mwaka, then kukuza pia, kwa kutengeneza pia jukwaa jingine na kuongeza kwa waliopo, kuwafanya waweze kupata chochote. Lakini pia hasa kwa Tanzania ambapo soko la filamu kwa kweli limeyumba, waigizaji tunawapenda hawaigizi. Monalisa mwenyewe tunakudai, hafanyi tena movie, lakini tunakusamehe kwa sababu tunajua hali sio nzuri. Wengine wamerudi katika kazi zao za zamani kwa sababu ukitegemea filamu utabaki kuwa unaombaomba. Lakini Monalisa yeye ana vipaji vingi, ni mtangazaji vile vile, ni msanii wa sauti, yani voice of artist. Unamsikia kwenye tamthilia ya Sultan, unaona, na kuna nyingine tena, unaona sasa.
Jamai Raja.
Kwa hiyo yeye kidogo ana advantage hiyo, lakini bado tunataka filamu za kibongo katika sebule zetu tuweze kuwa tunazijadili kama ambavyo tunajadili filamu za nje, unaona.
Ndio. Ni kweli.
Kwa upande wako Monalisa, hilo una tuahidi nini wewe kurudi kwenye filamu?
Kuahidi itakuwa ngumu sana kwa sababu sasa hivi kiukweli level niliyofikia sisemi kama ni kubwa mno, lakini nimekuwa judge kwenye mashindano ya kusaka vipaji vya TMT, nimekuwa mentor wa Act with Monalisa, nimefanya vitu, yani nimefanya vitu vingi.
Okay.
Kwa hiyo kuwepo tu, kuwa pia tu kwenye filamu tu yoyote tu, yani ili mradi nifanye filamu inakuwa ngumu.
Yeah, ngumu kidogo.
Yani mimi mwenyewe kwanza naanza kujishuku, hapana, usijui umenielewa.
Yeah.
Yani watu watanielewa kweli Monalisa hii, kwa sababu najua hata Sky mwenyewe expectations zake akisikia Monalisa ametoa movie anafikiria kitu kikubwa.
Mkubwa sana. Kabisa.
Kwa hiyo na kitu kikubwa sio kitu rahisi, kwa sababu ingekuwa rahisi kila mtu angefanya.
Yeah. Kweli kweli.
Kwa hiyo nachukua muda wangu kufanya, napenda sana kufanya filamu. Yani nikiona tu kamera mimi huwa nachanganyikiwa, yani nataka tu nifanye kitu, lakini ni kitu cha kukaa, kuchukua muda wako na kutengeneza kitu kizuri.
Yeah.
Sasa hivi naamini Netflix wanachukua, Rootflix wanachukua, kuna zingine za online nyingi tu wanachukua. Kwa hiyo tunataka tutengeneze kazi nzuri ziende kimataifa, na inawezekana. Tuombeane tu heri.
Okay. Monalisa, sisi tunakuamini sana, kwa hiyo hatuna shaka na hilo. Nimeongea juzi na vijana wangu waliongea na Gabo, akaulizwa msanii gani wa kike ambaye anaubeba uhalisia, akakutajia wewe Monalisa. Kwa hiyo na kila mmoja unajua, kwa sababu wewe ni legend na haonekani kama utastop hivi karibuni.
Asante.
Okay. So a very, very, very important question. Her to be the director of our festival. How did she convince you?
She didn't convince me. I had to convince her.
Oh, okay.
Yeah, because the African Film Festival is what it is. It's African film. It's not Kelechi's Film Festival. It's African Film Festival. And I reached out to a lot of people. My network or contact is very deep when it comes to African filmmakers.
Okay.
And trying to get as many countries included as possible, I reached out. We have 15 African Film Festival ambassadors from 15 different countries.
Okay. Yeah.
You know, so, but then everybody's busy. Everybody have their own things going. They are all filmmakers. They are actresses. They are producers. So everybody have their own platform. Things are, you know, so, and I understand because I'm the same way. I have many things going as well.
Yeah.
But instead of for myself, I'm thinking Africa.
Okay.
So at the same time, from the many that are called, when it comes to handing off certain sensitive things, you then now narrow down to who are those that will respond and run with it, you know, without being feeling like they are being forced to do something, without being feeling like it's a burden on them.
Yeah.
So the question actually came from one of your journalists, I think yesterday or Friday, say from all these stars of, you know, actresses, why did you choose Monalisa?
Yeah. Why her?
Yeah, why her?
Okay.
So I said, well, I opened the opportunity to many. She responded, and the positivity that she brings, the enthusiasm, the willingness to work.
Okay.
So you have stars, and a lot of people don't know that stars fade. Look at Sonia is coming up in the next 10 years.
She's going to be a problem in a positive way.
Yeah, and you know, yeah, you know. So Sonia is coming up in the next however many years.
Yeah.
Nobody's talking about Monalisa anymore. They're talking about Sonia. That's how stars will fade. But then, what will you be remembered by?
Okay.
And she understood that. So being the director of African Women Arts and Film Festival, now Our Fest now, that's a what do you call it, perpetual monument for her. It's her legacy to now help up-and-coming filmmakers, female filmmakers come together, groom them, unite them, expose some networking opportunities for them.
Okay. Yeah.
So she has more responsibilities than the glamour of red carpet, and after that, Instagram, and that's it.
Yeah.
And that's fine. Some people, that's what they want to do. Say, I'm a star, that's it. They don't want to work. It's okay. She wants to work. And when I recognize somebody that wants to work, I know, because I'm a worker as well.
Mm-hmm.
So I know people that want to work, and
Anapiga kazi huyo.
Ah.
I stick with those that want to work. So
Kama upigi kazi ya mwelewani kabisa.
Okay.
that's the truth.
Oh, yeah.
So, yeah.
I love that. I mean, she was telling me that you work a lot. If you can't work, you can go with. I mean, you can go together with someone who is lazy. So that's a very good thing to hear.
Yeah.
Okay. So, by the way, umetaja Act with Monalisa, sio? Nini ambacho kimeendelea baada ya ile event na wale watoto kuwapata? Kwa mafunzo yanaendelea kama kawaida.
Kama kawaida, darasa linaendelea, watoto wanajifunza, na hata kwenye Our Fest siku ya tatu tulikuwa na workshop ya Acting for Film ambayo iliendeshwa na Dr.
Okay.
Mona Mwakalinga kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na wao pia walipata nafasi ya kuwa trained na Dr. Mona. Kwa hiyo unaona kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea, na mpaka ikirudi tena Oktoba wakati wengine wanaingia darasani watakuwa wamejifunza vitu vingi sana.
Okay. Mm-hmm.
Yeah.
Kwa maneno hayo naona kabisa kwamba Mona uko busy yani.
Ni kweli.
Unawezaje kuhandle vitu vingi? Una vitu vingi sana katika sahani yako sasa hivi. Na kuona yani ni kama vile hakuna kinachoendelea, kwa maana ya kwamba unavyoweza kuhandle hivyo vitu, lakini ukitutajia list ya vitu ambavyo unavifanya ni vingi sana.
Ndio, ni kweli. Ni kweli.
Umepataje hiyo morali ya kufanya kazi kwa bidii hivyo?
Napenda kufanya kazi, lakini kikubwa napenda ninachokifanya.
Okay.
Yaani na enjoy ninachokifanya. Kwa hiyo nikikaa tu bila kukifanya naona no, yani ninakosea sana. Yani lazima ninyanyuke nikafanye kile ambacho nataka kukifanya. Kwa hiyo nakuta kweli yani ni vitu vingi. Yani mpaka hata marafiki zangu wengine wana complain, wanaweza kwenye magrupu ya WhatsApp wameandika mavitu mengi, mimi nikirudi nakuta chat 2000, afu sielewi ninavyoendelea. Nikiwaambia samahani sijasoma, sina muda wa kusoma, mtu anaona kama na pretend au nini, lakini baadaye wameanza kunielewa ni kweli. Yani muda wangu uko busy, yani siku hizi hata kusema ni muda wa kuangalia sijui TV, wa kuangalia sijui filamu.
Yeah.
Yaani unajikuta ukirudi nyumbani unasinzia. Yaani hata hiyo sultani yenyewe unasinzia. Unaona Sumbula, unamsikia Sumbula kwenye masikio, unasinzia. Hauwezi, yani una muda, lakini ni kitu ambacho unapenda, yani na enjoy kiukweli.
Oh, yeah. Okay.
Kama Our Fest imeisha nahisi kama kuna kitu yani mpaka mwakani tena. Anyway, sawa tu, lakini tunapambana na vitu vingine.
Aha.
Kwa hiyo napenda
Sio kwamba umeshukuru limeisha.
kwa kweli. Ilifika point unasema tufanye ishe, tufanye ishe, lakini that closing night ilikuwa sitamani iishe.
Okay. Okay.
I was enjoying kwa sababu nilikuwa naona watu wana enjoy.
Ah, okay.
Kwa hiyo yani nilikuwa natamani isiishe, lakini ilivyofika mwisho tumesema tumefunga, imeisha. I'm like, Basi tena mpaka mwakani, lakini sio kitu kibaya kwa sababu ni safari ndefu kutengeneza tamasha sio kitu kidogo, inachukua muda mrefu sana.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho yani kuanzia jana tumeanza kutengeneza tena tamasha la mwakani. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo hamna muda wa kupumzika kabisa.
Okay.
Yeah.
Hongera sana kwa mara nyingine tena, Monalisa.
Asante.
And congratulations to you too, Mr.
Thank you very much. Thank you.
Kelechi, for, first for considering Tanzania and giving us that great respect and privilege.
Yes.
Thank you so much.
Welcome.
Yes, and also thank you guys for coming here at our studios. It was fun. We wish you all the best. Can't wait
Thank you.
for African Film Festival, which is in June, right?
In June, yes.
Yes. So if you want to say something for that, for African Film Festival, what is the message to the producers, to the actors?
Well, the message is to get involved, with the African Film Festival. That's the umbrella festival to what we are planting across the nations, both in our fest and the workshops. The umbrella is the African Film Festival. Yeah, we would like to encourage all the filmmakers in Tanzania to participate. And some of them are actually coming in June. Some films were submitted from Tanzania that were selected, not just submitted.
Oh,
Yeah, their films were selected. And you guys are making great films, so they'll be coming.
okay.
We'll be happy to host them alongside other filmmakers from across the globe. So get involved.
Okay.
That's really the message.
Okay. Kwa msisitizo kwa wale wenzetu ambao wanaweza kuwa hawajaelewa vizuri kuhusiana na Film Festival, African Film Festival.
Yeah, the African Film Festival.
Yes, wafanyeje?
Kwa kweli mi nawashauri tu filmmakers. Matamasha ni kitu kikubwa sana na kitu muhimu. Mimi nilivyokuwa naandaa ili Our Fest nawapigia watu. Yani nilikuwa sasa naanza kumpigia mmoja mmoja producer. Naanza kumwambia leta, wewe si una short film, wewe si una feature ile, leta, yani nawabembeleza. Then mtu ananiuliza, kwa hiyo nikileta kwenye festival mimi nafaidika nini?
Tunawaza hela kwanza.
No, I'm like, okay, you are a filmmaker na hujui umuhimu wa festival? Hebu nipishe, I have a lot to do.
Yeah.
Sijui umeelewa? Yaani wewe ni filmmaker na uelewi maana ya festival ina kubenefit nini wewe kama filmmaker, then ni shida.
Kweli kweli. Ni shida.
Kwa hiyo sidhani kama nina muda wa kuongea na wewe, hebu niache, na vitu vingi sana vya kuconcentrate.
Yeah.
Lakini niwaambie tu kiukweli, mwaka jana nimeenda TAF, nimejifunza vitu vingi, nimekutana na watu wengi. Sijui umeelewa? Na watu wengi ambao na wenyewe walifurahi kukutana na mimi. Wao wenyewe walikuwa wanashangaa, du, kumbe hiki kijamani alafu ni kistar, tunaelewa, sijui umeelewa.
Mbishi.
Kwa hiyo wao wenyewe wakataka kufanya kazi na mimi. You see?
Connection.
Sasa wewe kaa nyumbani, endelea kusema serikali haikusaidii, endelea kusema soko la filamu limeshuka, endelea kusema sijui wakina nani hawanunui filamu, wakati wewe mwenyewe you're not making any effort.
Yeah.
Sijui unataka kitu gani. Kama ni kweli unataka kufanya filamu na ni maisha yako, nyanyuka, tafuta festivals mbalimbali. Sisemi kama the African Film Festival peke yake, lakini kuna festivals nyingi duniani. Ukienda Film Freeway utazikuta za kutosha. Yaani wewe ni kiasi tu cha kuclick na kusubmit filamu yako. Si Super Mama alivyofanya Christina Pande. Super Mama imetapakaa dunia nzima, ameshinda tuzo India, sijui wapi, na hata juzi ameshinda kwenye Our Fest kama filamu bora fupi. You see, anaenda.
Oh.
Umemsikia Christina Pande analalamika na hajulikani.
Uh-uh. Yeah.
Lakini kutokana na hizi festival mbalimbali, hata SZF pia alishinda. Festival mbalimbali zinampeleka, anaondoka huyo, wewe utabaki na superstar wako, umekaa tu.
Namuona hiyo. Yeah. Ulipostia picha Instagram.
Umekaa tu, endelea kukaa. Ila mimi nawakaribisha TAF, twendeni. Unataka kwenda TAF, nione, twendeni tukawaonyeshe watu kama Watanzania kuna filmmakers, tufurahi kwa pamoja, tukutane na watu, tutoboe kidogo kidogo hivyo tutafika, au sio?
Okay. Twende wote, sio tu, sio mmoja.
Yaani hapo na hapo, yani anatamani kujua anasema nini yani. Yaani jinsi anavyo anatamani kujua anasema nini, maskini ya Mungu, lakini ndio Kiswahili hajui.
Kwa hiyo unamteta sasa.
Simteti, lakini kiukweli jamaa anafanya kazi nzuri na tamasha ni nzuri sana.
Yeah, sana kwa kweli. Yeah, okay. Okay.
Na hata mwaka huu kuna celebrities Wengi wa Afrika ambao wanakuja kutoka Congo, Nigeria, Ghana, yani watu wanakutana kule. Sasa mimi kiukweli kabisa nawaomba njooni, twende, nitafute.
Okay. Asante sana Monalisa, umemaliza vizuri kabisa na ujumbe kwao watengenezaji wa filamu. And thank you again, Mr. Kelechi.
Thank you for having us.
So when are you going back to US? Some other people don't say that, so it's okay if you can answer that.
No, I'm here.
It's an African thing.
Yeah, no, I'm here. I'm here till Friday. So yeah, I still have time to meet some filmmakers that want to meet.
Okay. Yeah. Okay.
So yeah, and when I say get involved, you have a contact here in Monalisa.
Okay.
So reach out to her for the African Film Festival and our fest.
Okay.
Oh, Sky, by the way, nitakuwa mpungufu wa adabu na heshima kama sitawashukuru watu wote ambao wamenisaidia kufanikisha Our Fest.
Okay. Naam. Naam.
Kabisa kabisa, nawashukuru wote wote, bodi ya filamu, BASATA, Most Hired International, Simulizi na Sauti, mmefanya kazi nzuri pia. Media zote ambao walikuwa wananiunga mkono, wanawake wa filamu, TAF ya Tanzania, Shirikisho la Filamu Tanzania, wasanii wenzangu walioniunga mkono na wasioniunga mkono, walionipigia majungu, waliosema tuone kama atafanya au afanye, wote nawashukuru kwa sababu majungu yenu ndio yananizidi kunipeleka juu, yani mnanichochea nifanye vitu vizuri. So nawapenda wote na nawashukuru wote kiukweli. Yani kama Most Hired International, Mariam, oh, she's the best.
Okay. Hongera kwa Mariam.
Sana
Very best.
Yes, hongera sana.
sana.
Yeah.
Yeah.
Asanteni sana jamani, wish you all the best and karibuni tena siku nyingine.
Asante.
Haya.
Asante.